Pale nyumbani mtoto akivunja sahani na mama yupo kazini, utasikia dada au kaka akimwambia kwa kumtisha, "Leo subiri mama arudi, utakiona cha mtema kuni." Shuleni wanafunzi wamewahi kuhesabu namba saa 12, wewe ukafika saa 2, mlinzi getini anakwambia unakuja shule wa kujivuta na namba hujapata, subiri ukione cha mtema kuni. Uko mahakamani na una uhakika wa kushinda kesi, anakuja asiyekupenda anakukwambia, yaani ukienda jela utakutana na nyapala, utakionaje cha mtema kuni? Ushawahi kujiuliza huyu mtema kuni ni nani anayetishia watu amani kila mahali, au kwa nini anatajwa mahala penye shida tu? Mtema kuni maana yake ni mkata kuni, mhusika ambaye yupo kwenye hadithi za Kiswahili aliyekwenda porini kukata kuni. Alikata moja ya mti uliokuwa ukijisifu kwa uzuri, sababu naye alivutika na uzuri wa kuni zake. Kabla ya ule mti mbaya kuambia mti mzuri uache kuwa na majisifu, kwa maana utakiona cha mtema kuni atakapokuja kukata kuni shambani. Na ndicho ambacho kilitokea kwa mti mzuri kukatwakatwa. Ndiyo maana leo ukijisifu sana au ukifanya jambo ambalo haliendi sawia, basi utaambiwa utakiona cha mtema kuni, maana yake umekosea na usubiri kuadabishwa.